Kamanda wa kikundi cha Libya ambayo kukamatwa kwake kulizua mapigano mabaya zaidi kwa miaka mingi huko Tripoli na kuangamiza watu 55 na 146 kujeruhiwa, alirejeshwa katika kitengo chake siku ya Jumatano. Mohamed Hamza, mkuu wa kikosi chenye nguvu cha 44, alikamatwa na kikosi maalum cha kuzuia ghasia siku ya Jumatatu alipokuwa akijaribu kusafiri kutoka uwanja wa ndege wa Mitiga wa Tripoli ambao SDF inaudhibiti. Mapigano hayo yanahusisha makundi mawili, moja linaloitwa Brigade 44 lililo chini ya mamlaka ya Wizara ya Ulinzi, lingine Force Al-Rada ni wanamgambo wenye nguvu ambao wamejipa mamlaka ya polisi katikati mwa mashariki mwa Tripoli. Chimbuko la mapigano hayo ni kukamatwa Jumatatu jioni kwa kiongozi wa Brigade 44 na kikosi cha Al-Rada katika eneo linalodhibitiwa na wanamgambo hao. Hii ilifuatiwa na kupelekwa kwa magari madogo ya kijeshi na magari ya kivita, kisha silaha nzito na milipuko vilisikika karibu na uwanja wa ndege wa Mitiga na chuo kikuu cha Tripoli. Safari za ndege zimesitishwa, kozi katika chuo kikuu pia. Juhudi za upatanishi Jumanne hazikufaulu.
Detuvieron a un comandante de la Brigada 400.